Mjamboni popote mlipo, penzi wanafunzi, watazamaji, watu wanaosikiliza, nakaribisha nyote tena katika kipindi hiki chetu cha Jifunze Kiswahili, kipindi ambacho huwa napeperusha hewani ili wafikie. Na leo mpenzi msikilizaji, leo nitatazama maswali ya dondoo na majibu, ikiwa ni sehemu yetu ya tatu ya kutazama maswali ya dondoo na majibu. Swali letu la kwanza tutaiondoa katika ukurasa wa 8, ambao ni swali la 9 sasa. Lakini kama ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo akinai. Ukamweleza muktadha wa kauli hii. Swali la pili ukaambiwa jadili ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia nzima. Msemaji wa kauli hii ni Dina, msemewa ni Kiwa mahali nyumbani mwao. Alikuwa akimweleza Kiwa kuwa hata baada ya Yona na Sara kupata watoto, watu bado walizidi kuwasengenya. Tazama swali la pili ambao unaambiwa jadili ukweli wa kauli hii kurejelea tamthilia nzima. Kauli yenyewe ikiwa lakini kama ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo akinai. Tutazame ukweli wa kauli hii kwa kueleza maana ya ukinai kwanza. Mwanafunzi, kukinai ni kutosheka na kitu, niishiwa na hamu ya kitu au kuridhika na kile mtu alichonacho. Daima tumbo la mwanadamu huhitaji chakula, yani tumbo huwa haitosheki. Mwanadamu vile vile hulinganishwa na tumbo kwa kutoridhika na hali yake au ya mwenzake, yani hali ya binadamu kutotosheka na kile ambacho ako nacho. Ukimpea hiki anataka kile. Kwa mfano, Yona alipobarikiwa kupata watoto hakutosheka, kwani bado alihitaji mtoto wa kiume. Neema vile vile aliwaajiri wazazi wake wafanyikazi, lakini bado Yona hakuridhika, kwani alimtarajia kutenda zaidi. Yumkini mamake anapokuwa mgonjwa, Yona anamwambia Sara kuwa ukiwa ungekuwa mgonjwa ungeshampigia Neema simu akupeleka hospitalini. Tatu, licha ya Neema kugharamia matibabu ya wazazi wake, bado Yona anamwambia Sara kuwa ikiwa alikuwa mgonjwa basi angekushampigia Neema ampeleke hospitalini. Nne, ni Bunju alimnunulia Neema gari na hata kuchukua mkopo ili kumjengea nyumba, lakini bado Neema kutosheka, kwani alimtarajia Bunju kumsaidia kugharamia matibabu ya mamake. Tano, wanakijiji walimshinikiza Yona kuoa mke mwingine kwa vile kwa maneno yao Sara alikuwa tasa. Baada ya Sara kubarikiwa kupata watoto, bado alimshinikiza Yona kutafuta mrithi. Yaani hawa wanakijiji hawakutosheka. Sita, ni Bunju alitekeleza majukumu yote ya nyumba yao na kutomuomba Neema mshahara wake ili amsomeshe Azna, lakini bado Azna alimtazama kama mchoyo. Kwa kweli wanadamu hawatosheki, ni sawa na tumbo. Swali la 9 ambayo tutaiondoa katika ukurasa wa 6 tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha ni swali la dialojia, ambapo tuna mhusika X na mhusika Y. Mhusika X anaanza kusema kuwa kwa hivyo ameyapitia mengi, naye mhusika Y anamjibu kuambia kuwa tena mazito. Ukambweka dialojia katika muktadha wake, kisha ukamweleza mazito aliyoyapitia mrejelewa. Mhusika X ni Kiwa na mhusika Y ni Dina. Wamo nyumbani mwao ambapo Kiwa amefika kumjulia hali mamake. Walikuwa wakizungumza kuhusu shida na changamoto alizopitia Sara. Hivyo katika dondo hili basi Sara ndiyo mrejelewa. Hivyo swali la ba inatuelekeza kueleza mazito ambayo Sara aliyapitia. Mrejelewa katika dialojia hii ni Sara. Mhusika huyo alipitia mashaka mbalimbali kama vile kupigwa na mumewe bila sababu, kukaripiwa na mumewe bila sababu hasa alipokuwa amelewa, kuugua ile maradhi ya moyo, kusengenya ukawia kupata watoto, kuitwa tasa, msongo wa mawazo na hata kukosa hamu ya kula chakula. Kumbukeni katika mtihani sharti mweleze hoja hizo kuzitolea mfano ili muweze kupewa alama. Swali la 10 tutaiondoa katika kurasa 6 inasema kuwa siku zote maisha sawa na safari ni fumbo. Kwamba aliweke ili katika muktadha wake. Elezo kuu la kauli hiyo kurejelea tamthilia nzima. Msemaji katika dondo hili ni Kiwa, msemewa ni Dina, mahali nyumbani mwao. Walikuwa wakirejelea maisha ya Yona na Sara, kwamba japo walipitia changamoto nyingi walifanikiwa baadaye. Tazama swali la pili ya swali la ba ambalo linasema kuwa ueleze kauli kwamba maisha siku zote ni sawa na safari, kwamba maisha ni fumbo, huwezi ukajua yatakayotokea kesho yake. Hivyo sehemu hii ambayo utaeleza kuwa maisha ni sawa na safari, yani sawa na fumbo. Mtu anaweza teseka leo, kesho akafanikiwa, au mwingine akafanikiwa leo, kesho akakosa kile ambacho alikuwa nacho na kuteseka, kwamba tuwezi jua yatakayotokea kesho.
Hatuwezi jua ya kesho, kwani ya kesho ajuaye ni Mungu. Tutatoa hoja hizi basi kueleza ukweli wa kauli hii. Moja, Sara aliitwa tasa kwa muda, lakini baadaye alibarikiwa na watoto watatu. Yona naye aliitwa gumba pia kwa muda mrefu, lakini hatimaye aliweza kubarikiwa watoto. Bunju alimwokoa Neema alipopata ajali na kugharamia matibabu yake, na baadaye wanawana na kujaliwa watoto wawili. Watu waliwadharau Yona na Sara wakosa mtoto wa kiume, lakini baadaye waliwaheshimu, kwani Neema aliwasaidia wazazi wake na hata kuwasomesha wanuna wake. Yona alikuwa mwalimu shupavu, lakini anapigwa kalamu kwa sababu ya ulevi. Yona vile vile alimpiga Sara na kusababishia maradhi ya moyo, lakini baadaye anaomba msamaha na hata kumwandalia Sara chakula. Yona anaapa kutokunywa pombe tena. Katika kuzungumza nafsi yake anasema kuwa pombe kwa heri. Hii ni maajabu. Swali la 11 ambayo tunaondoa katika ukurasa wa kwanza wa tamthilia yetu inasema kuwa la kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Ukambweka neno hili katika muktadha wake. Thibitisho kweli la kauli hii kurejelea tamthilia nzima. Haya ni maneno ya Yona akimwambia Sara. Walikuwa nyumbani mwao kijijini. Alikuwa akimweleza Sara kuwa Neema alipaswa kuwasaidia kwa vile walimlea. Tazame swali la ba ambayo inasema udhibitisho kweli la kauli hii kwamba kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Je, swali hili litajibiwa vipi? Mbegu ni jazanda ya mtoto, kupandwa ni jazanda ya kulea au kumsaidia mtu. Kuzaa na kuvunwa, mwanafunzi, ni jazanda ya kusaidia wazazi au mlezi. Kauli hii inarejelea majukumu mbalimbali yaliyotekelezwa na watoto kwa wazazi wao. Kwa mfano, Neema aliwaajiri wazazi wake wafanyikazi. Neema aligharamia matibabu ya wazazi wake. Neema alimlipia Asna karo hadi chuo kikuu. Asna alikubali sana kulala kwake alipokuwa mjini. Neema kumpeleka mamake hospitalini kwa gari lake. Asna na Neema kumtembelea mama yao hospitalini ili kumjulia hali. Kumbuka hapa nikisema Neema aliwaajiri wazazi wake wafanyikazi, kile anachorejelea kwamba Neema alisomeshwa kule kupandwa kwa mbegu, babake na wazazi wake wakamsomesha. Na baadaye basi tunaona Neema akiwasaidia wazazi hao. Hapo ndipo kuvunwa. Swali la 12 tutaiondoa katika ukurasa wa 23. Dondoo basi nasema basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu, lenyewe hilo linasukumwa tu, linavingirishwa bila kupenda, halina hiari wala muitari. Liweke dondoo hili katika muktadha wake. Eleza jinsi ambavyo maisha ya wahusika wengi katika tamthilia hii inafikiana na kauli hii. Mpenzi mwanafunzi, msemaji katika kauli hii ni Neema, msemewa ni Bela. Mahali nyumbani mwa Neema na Bunju. Alikuwa akirejelea jinsi kazi ilivyomnyima nafasi ya kutangamana na mwanawe. Tazame swali la ba ambapo naambiwa eleza jinsi ambavyo maisha ya wahusika wengi katika tamthilia hii inafikiana na kauli hii. Kauli gani? Basi imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu, lenyewe hilo linasukumwa tu, linavingirishwa bila kupenda, halina hiari wala muitari. Mpenzi mwanafunzi, kauli hii inarejelea ugumu wa kutabiri maisha ya wahusika mbalimbali. Maisha yao imekuwa kama tiara inayopeperushwa na upepo, ni kama gurudumu kwenye masafa marefu. Mambo mengi yanawaendesha badala ya wao kuyaendesha. Kwa mfano, kazi. Kazi inaendesha wahusika mbalimbali hapa. Mkini Neema amekosa nafasi kutangamana na mtoto wake kwa sababu ya kazi. Akiondoka mtoto huwa amelala, akirudi ashalala. Malezi vile vile imekuwa vigumu kutabiri maisha ya wahusika mbalimbali, inawaendesha. Kulea imekuwa ngumu. Kumbuka Kiwa anakula chakula kidogo na mamake anamwambia kuwa wakati wao chakula hicho kilikuwa kidogo sana. Gharama ya juu ya elimu ambayo tunarejelea mhusika Bunju akilipa ile boarding school, akilipa karo ya boarding school. Changamoto katika ndoa, mila na tamaduni za jamii pia zinaendesha ulevi na vile vile maradhi. Kwa mfano tukimrejelea mamake Neema ambaye anaugua maradhi ya moyo ambayo inamwendesha maisha yake, yeye hakuchagua maradhi yale.
Walisema babu zetu kuwa akomeapo mwenyeji, wewe mgeni koma hapo. Lakini leo mwanafunzi nakwambia kuwa akomeapo mkufunzi, wewe mwanafunzi endelea. Kila laheri.